Wakulima. Nimemsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akizungumza bungeni kwamba safari hii tunataka tuzalishe pamba tani zipatazo milioni 1. Mkoa wa Tabora mmepewa tani mia moja, laki moja na ngapi na 20. Mtazipata wapi? Mtakwenda kufanya fanyaje? Alafu mtu mkuu anakunyanyukia pale na nini, mwambie nyamaza. Unamwambia mimi nabeba dhamana hapa. Mimi nitaulizwa maswali. Unajua kwa nini umechaguliwa kuwa mkuu wa wilaya? Umechaguliwa ili ujibu maswali. Utashangaa watu wote walikuwa wanakusemea vitu vya ovyo, wanasambaa, wanaondoka. Wanajua hiki kimetokea kizaazaa, wanakaa pembeni. Wanafahamu tutapelekwa wale Hassan Mwinyi, Agrey Mwanri ndiye atakuwa Batilda. Watu wakuletea maswali ya ovyo ovyo hapo, mwambie mimi nabeba dhamana. Nikicheza watoto watakufa hapa. Nitaulizwa maswali, mimi nitajibu nini? You shut your mouth, nyamaza. Alafu wanajua, wakisikiliza hivi wanajua kweli huyu jamaa. Akuleta kujua, mwambie get out and shut the door from outside. Funga mlango ukiwa kwa nje. Watasema tu dikteta, unajua mmetuletea mbabe, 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 mbabe. Mbabe, lakini pamba imelimwa. That one. Ichukue, usije ukafikiri hapa kikitokea kizaazaa utabaki mwenyewe. Utatoka na jasho mzee, utashangaa kuna baridi alafu unaona joto. Na hii joto limetoka. Hiyo ndio hapa haina consultation fee. Wakuu angalieni msije mkaenda kubamiza watu huko na nini. Mtatumia na busara zenu, lakini ninachosema mkuu wa wilaya ni mmoja tu. Mkuu, ukiona vikuu vya wilaya vingine vinanyanyuka ziba bobo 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 vinanyamaza. Mama nyamaza. Mimi hapa akija mkuu ndiye ninaulizwa maswali, ndiye nitakajibu maswali. Kwa maneno mengine nabeba dhamana. Mkuu akichachamaa akija kwenye huo ukumbi hapa utashangaa utakuwa kama Piriton. Mimi nilikuwa nakaa hapa wakati mwingine dakika 30 sina hakika hii ajira bado ipo au imeondoka. Haki ya Mungu utashangaa. Nataka kusema nini? Nataka kuzungumzia kitu kinaitwa leadership. Leadership lazima idemonstrate kwa vitendo na kauli na vitu vingine. Kwa hiyo muende kule pa kukemea mkemee, msionee watu, pa kusema mseme, pa kusimama katika nafasi yenu. Na nitakwambia DC, ukisikia kila mahali wanakusifu DC mzuri, DC mzuri, DC mzuri, DC mzuri. Eish! Kacheki sana hiyo kauli. Unaweza ukabweteka hivi ukafikiri mzuri. Baba aliyemzaa mtoto na mama aliyezaa mtoto, mtoto akikosea akimchapa, hamchapi kwa sababu anamchukia, anamchapa kwa sababu anampenda. Au nikisema hey, si ataanguka, si atakufa. Basi nakwenda na babu, babu, ujambo babu. Wewe ni mtoto mzuri sana babu. Nakwenda nasogea mpaka namshika hivi. Namtia kwenye king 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 king. Kwenye tan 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 tan. Utafikiri ngoma ya dako. Dako kula. Sije nikapitiliza. Mama yake anasema utaniulia. Ananiambia utaniulia mtoto, unamwambia hana adabu. Mahali popote unaposikia watu wameshinda kwenye mpira, timu inaelewana. Yaani umoja, wanafanya kwa umoja. Huyo mkuu wa mkoa ni binadamu. Atakuwa ni mpana kiasi gani aende mpaka Kaliua, aende mpaka Igunga. Igunga ukitoka hapa mkuu unafahamu 3 hours kutoka hapa mpaka Igunga. Lakini akipata moyo wa ushirika, waandishi wa habari mnaunga mkono mkuu wa mkoa. Nyinyi wasaidizi wake mnamsaidia mkuu wa mkoa. Mtashangaa mtakapovuna baraka hapa.